Natoka Matungu. Na mimi hii ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa Jevanjee. Na nimeshukuru sana Spika kwa kunipa hii nafasi. So mimi niko na maneno mawili ambayo nitaongea. Neno la kwanza ni kuhusu finance bill. Finance bill, nitaongelea kuhusu finance bill kwa hii section ya education. Kwa sababu section ya education, capitation funds siku hizi huwa inachelewa kupelekwa kwa shule. Sasa unapata walimu wanasumbukana sana vile wataendesha bajeti yao kwa shule. Haya, juzi tumekuja tukasikia fununu pesa ya exam wanaenda kutoa. Sasa mimi nilikuwa nashangaa hii finance bill itasaidia ule mwananchi wa chini nini sasa? Kama hii ya education pia wanaenda kutoa ya mtihani. Sasa baada ya kusikia hii wananchi wakiongea wakasema wanaenda wanapunguza ile ya 11 billion wanairudisha kwa 5 billion. Sasa hapo umesaidia mwananchi ama bado unaendelea kumuumiza? So hiyo ni kitu ambayo Mheshimiwa Ruto alikuwa na kampeni akisema yeye ni mtu hustler. Lakini sasa kwa sababu ameshaingia kwa power, amesahau narrative ya hustler. Na sisi tunamkumbusha 2027. Imebaki tu mwaka moja hii ya 2026. 2027 mimi naomba wananchi wangu, mahali popote muko, tushike kura. Na tuelimishe hata wamama wale wenye wako nyumbani wenye hawana simu kubwa. Unajua watu wengi hawana simu kubwa, sasa mambo mengi huwa inawapita. Sasa naomba wale ambao tuko nao tuwaelimishe, wajue mahali serikali ina kazi imefanya na mahali inaelekea na mahali tuko. At least tuende pamoja. Alafu hii 2027 nadhani kazi itakuwa rahisi. Kwa sababu Mheshimiwa Ruto mwenyewe alifanya nini? Alionyesha vile hawezi kufanya kazi. Kwa sababu kama unaweza pewa kazi na umeshindwa kufanya hii kazi, kuna maana gani wa kuongeza miaka mingine 5? Yeah? Kuna maana kuongeza miaka mingine 5? Kwa sababu hii miaka 3 tumeumia. Hata hii mwaka ingine moja yenye inakuja tujue kama tutamaliza. Na yeye kwa akili yake anaomba miaka 5. Kwani tunaweza? So kwa wananchi wa Kenya na waomba mahali muko tufikirie. Last week walishika msichana anaitwa Rose Njeri. Friday wakamweka Pangani. Amekaa huko 4 days. Wakampeleka Milimani Court. Baada ya kutoka wameshika huyo kijana kutoka Homa Bay wamemleta hapa. Wanasema alijigongesha akafanya nini? Akakufa. Kwa nini huko polisi ya Homa Bay mbona wakempeleka huko pia ajigongeshe huko alafu akufe tuseme amekufia huko? Mbona hapa Nairobi? Kwani watu sisi ni wajinga ama tuko tu kuambiwa na maneno yenye haifai? Sasa mimi kitu nawaomba 2027 tufikirie na tufanye decision ambayo itatusaidia sisi kama Wakenya. Na mimi mwenyewe natoka Matungu. Na naomba Mungu akinipea uhai pia mimi nitaenda kusimama Matungu kama mbunge 2027. Kwa sababu ule mwenye wako finance bill ya 2024 ambayo imeua agency alipitisha yes. Na kitu ilikuwa unaona tu hii kitu si ya halali, haiambatani na maombi ya mwananchi, lakini wewe unaenda kupitisha yes. So naomba hii 2025, hii 2025 ambayo inakuja, tunaomba wabunge ambao wako sahihi wasome hiyo finance bill, alafu waende na vile mwananchi anataka, wasipitishe kwa sababu ya tumbo yao. Hiyo ndio maombi ambayo niko nayo.
Thank you, thank you.
Mbarikiwe sana.
Thank you Matungulu. Ama ni Matungu ama Matungulu?
Matungu.
Matungu. Unajua kuna ingine inaitwa tena Matungulu kule. Who is next?